League imeonekana leo tumeshinda mechi hii na mechi tumecheza nzuri sana, tumeishinda, tumepata point 3. So today tumeconfirm kuwa wabingwa wa this season.
Senzo, ulikuwa Simba na sasa umekuwa Yanga na umepata ubingwa. Changamoto gani ambazo umekutana nazo Yanga katika kutoa ubingwa?
Changamoto za club, any club is got its own challenge.
Hey, hey, hey.
You sometimes not playing good. Tumepata sare tatu every week, every after match. Watu wanasema, these people are not going to do it this season. So it's part of the game. We need to be consistent. You need to play all your matches. Make sure you take 3 points. Sometimes football is like that. Sometimes you win, sometimes you lose. But fortunately for us, we've never lost a match. Though there was a time where we had about 3 draws in a row. That was a concern for us. But it's part of the game. It doesn't mean that when you draw tomorrow, you cannot lose. I mean, rather, you cannot win. So tumefurahi sana leo tumeshinda. Tutasubiri maybe Mbeya game, sababu tumepata ubingwa wetu, tutangaze, tupate program yetu ya trophy tour. Tumefurahi sana. Today even myself, I'm so calm and excited. I just want to go home, have a shower and take an introspection. Niangalie nini imefanyaje leo.
Umeingia kwenye historia ya kuchukua ubingwa na vilabu vyote vikubwa. How and una explain vipi?
It's not the first time. I'm sorry, it's not for the first time, but I'm excited that nimepata support kubwa kutoka kwa viongozi na wadhamini. Nimepata support kubwa kutoka washabiki wa Yanga. Hii ubingwa huu sio ubingwa wa Senzo peke yake, huu ubingwa wa wananchi. So nimefurahi sana kuwa na involvement kwa huu ubingwa wa msimu huu. So it's excitement for everyone at Young Africans, and I'm excited personally as well. This is history, you're right. Umeenda nchini nyingine, umepata matokeo. Hii ni bahati yako. So it's a big achievement and I'm excited, but I'm excited for the coach. Niambie, me I'm very excited for the coach. Ameja na mipango yake na programs zake na wachezaji wake wanafanya same understanding. So it's exciting for us. We look forward to lifting the trophy in the few weeks to come.